Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 9 mwaka 2023. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi ukituongoza kila mmoja ambaye anajumuika nasi kusikiliza somo hili, na jina lako litukuzwe, kwani utadumu kufanya hivyo katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Kamanda wa Mbinguni. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na ile aya ya 7. Neno la Mungu linasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Kristo ndiye mtu pekee aliyeishi bila dhambi duniani. Hata hivyo, kwa takribani miaka 30 aliishi miongoni mwa wakazi waovu wa Nazareti. Ukweli huu ni kemeo kwa wale wanaofikiri kuwa nao wanategemea mahali, bahati au mafanikio ili waishi maisha yasiyokuwa na lawama. Majaribu, umaskini na dhiki ndiyo mambo muhimu yanayojenga nidhamu inayohitajika kukuza usafi na uimara. Yesu aliishi katika nyumba ya mkulima wa kipato cha chini, na kwa uaminifu na ucheshi alifanya sehemu yake katika kubeba mizigo ya nyumbani. Yeye alikuwa ni kamanda wa mbinguni, na malaika walifurahia kutekeleza neno lake. Sasa alikuwa mtumwa wa kujitolea, mwana mwenye upendo na mtiifu. Alijifunza kazi iletayo kipato, na kwa kutumia mikono yake mwenyewe alifanya kazi katika karakana akiwa na Yusufu. Akiwa amevaa vazi rahisi la kibarua wa kawaida, alitembea katika mitaa ya mji mdogo wa Nazareti, wakati akienda na kurudi kutoka mahali pa kazi yake ya kimaskini. Hakutumia nguvu yake ya kimungu kupunguza uzito wa mizigo yake au kupunguza ugumu wa kazi yake. Wakati Yesu alipofanya kazi katika utoto na ujana wake, akili na mwili vilikuwa. Hakutumia nguvu zake za kimwili vibaya, bali alizitumia katika namna ambayo daima ilidumisha mwili wake kuwa wenye afya, ili afanye kazi iliyo bora katika nyanja zote. Hakutaka kuharibu nguvu zake za kimwili hata katika kushika vifaa vyake vya kazi. Alikuwa mkamilifu kama mtendakazi, kama alivyokuwa mkamilifu katika tabia. Kwa mfano wake mwenyewe alifundisha kuwa ni wajibu wetu kufanya kazi kwa bidii, na kwamba kazi yetu ifanywe kwa umakini na usahihi, na kwamba kazi kama hiyo ni ya kuheshimu. Zoezi linaloifundisha mikono kufanya kazi yenye tija na zoezi linalowapa vijana mafundisho na kuwawezesha kubeba sehemu ya mizigo ya maisha yao huupa mwili nguvu na hujenga kila msuli. Inawapasa wote kupata kazi fulani ya kufanya ambayo itakuwa ya manufaa kwao wenyewe na ya kuwasaidia wengine. Mungu alipanga kazi iwe baraka, na mtu anayefanya kazi kwa bidii pekee ndiye anayepata utukufu na furaha ya kweli ya maisha. Kibali cha Mungu kinatolewa kwa upendo wenye hakika kwa watoto na vijana wanaofanya sehemu yao katika kazi za nyumbani, wakishiriki mizigo ya baba na mama. Watoto kama hao hutoka nyumbani na kuwa watu wenye manufaa kwa jamii. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza ikiwa Yesu kamanda wa mbinguni alikuwa tayari kuwa mwanadamu, akatoa maisha yake kuwa kafara ya mwanadamu aliyeanguka dhambini, akaweka mfano katika tabia na mwonekano, ni kitu gani niko tayari kukiacha na kumpa yeye leo? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki.